Mgeni akawafuata. Hata tuangalie mstari wa 4 alafu ndio tuende mstari wa 4. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia. Kwa hiyo mchungaji hutangulia, kondoo wanafuata, na wale kondoo humfuata kwa maana waijua sauti yake. Mgeni awafuata kabisa, bali wakamkimbia, kwa maana hawasijui sauti za wageni. Sababu inasema ati wale kondoo mgeni akiwafuata watakimbia. Hiyo inamaanisha wataepa mgeni, wataepa sauti ambayo si ya Yesu, sauti ambayo si ya mchungaji, wataweza kutoroka. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndio maandiko yanasema ya kwamba watakimbia kwa maana hawasijui sauti za wageni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtu ambaye ni kondoo ya Yesu, nataka nikwambie kwamba akisikia sauti ya mgeni mwingine atatoroka. Lakini yule ambaye si wa Yesu akisikia sauti ya mgeni anafuata mgeni. Lakini yule wa Yesu akisikia hii sauti ni ya dhambi atakimbia, atasema hii si sauti ya Yesu. Na sababu ukiangalia mtu ambaye Yusufu alipoitwa na huyu mama wa mke wa Potifa afanye dhambi, aliamua kukimbia kwa sababu alijua hii sauti ya huyu mama si sauti ya Yesu. Sauti ya Yesu hainiiti kufanya dhambi. Aliamua kukimbia afuate sauti ya Yesu, afuate sauti ya mchungaji wake. Je, wewe unakimbia kutoroka sauti ya wageni ama unafuata sauti ya wageni? Kama kondoo, kama kanisa, watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mungu anauliza leo, je, kondoo wangu mnasikia sauti yangu ama hamsikii? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mithali hiyo Yesu aliwaambia, lakini wao hawakuelewa na mambo hayo aliyowaambia. Mambo kama ninavyosema, wengine mnaweza kukosa kuelewa mkasema pastor anaongea vitu gani, ama huyu mwenye amehubiri mambo gani? Lakini huu ujumbe ni ujumbe wa wakati, ni ujumbe ambao ni wako unaosema kwamba unahitaji kusikia sauti ya mchungaji katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Basi Yesu akawaambia tena, amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Yesu ndio mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi. Anaposema wote walionitangulia, inamaanisha kwamba wote ambao hawajapita kwenye mlango, waliopita nje ya mlango, kwa sababu yeye ndio lango la kondoo. Hapo ndio kondoo wanapitia. Bwana Yesu asifiwe. Waliomtangulia hao ni nini? Ni wanyang'anyi. Na akasema lakini kondoo hawakuwasikia. So as much as walimtangulia Yesu, Yesu anasema lakini kondoo hawakuwasikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akusaidie. Leo tunaenda kuomba kwamba masikio yetu ya roho iweze kufunguka, tumsikie Roho Mtakatifu, tumsikie mchungaji wetu, tusikie sauti ya Yesu anaponena na sisi, tuweze kumsikia. Mioyo zetu leo zitasikia Bwana, masikio yetu ya ndani itaweza kusikia Jehova akizungumza katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna sauti yoyote itazungumza basi ya Bwana, hakuna mbele itafunguka, hakuna masikio ambayo itasikia sauti. Lakini leo Bwana amekugusa masikio yetu ya ndani, baada ya kugusa moyo mtu kwamba kuanzia sasa atamsikia Bwana akinena kwenye neno, atamsikia Jehova akizungumza, atafuata sauti ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe. Nataka kumalizia tu mada alifikia, na ndio sababu naenda hiyo. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka. Na unajua neno kuokoka lina maana nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Lina maana nyingi. Mara nyingi tumelitumia kwamba mtu anapookoka anapewa Yesu maisha yake, na pia mtu anapokuwa ndani ya Yesu, inaposema ataokoka, pia kwa maneno mengine ni ulinzi atapewa, atakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu akipitia ama akiwa ndani ya Yesu, maandiko yanasema kwamba mtu huyo ataokoka. Upande mwingine atakuwa amelindwa kikamilifu, atakuwa sawa, kuna mambo ataondolewa ndani, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 10 unasema, mstari wa 9 unasema ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Kwa hivyo malisho ambayo ni sawa iko kwa Yesu. Na by the way niliwaambia neno la Mungu hili, sijui watu wengi wanatembeaga kutafuta nini. Ili neno la Mungu lina majibu yote ya maswali ambayo inasumbua wanadamu. Maswali yote ambayo yanakusumbua hauna majibu, neno la Mungu lina majibu yote ambayo unatafuta. Hiyo maswali ambayo inasumbua moyo, maswali ya ndoa, maswali ya kazi, maswali ya biashara, ya magonjwa, chochote ambacho kinasumbua mwanadamu, neno la Mungu halitapungukiwa, lina majibu yote ya kujibu maswali ambayo mwanadamu anasumbuka kutafuta majibu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kama utasikia sauti ya Yesu leo hii, neno hili litafanyika ukombozi kwako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema mstari wa 10 kwamba mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Kwa hiyo mtu ambaye unasikia sauti yake ambaye ni mwivi, kazi yake alikuja kuua, kuharibu na kuangamiza. Lakini huyu ambaye ni mchungaji mwema alikuja ili na uzima nao tele. Hiyo ndio ajenda ya Yesu katika ulimwengu. Hiyo ndio kitu kilifanya Yesu akaamua kuvaa mwili wa mwanadamu. Maandiko yanasema kwamba neno likavaa mwili, neno likavaa mwili, likatembea katikati ya watu. Yesu ambaye ni Mungu akaamua kuvaa mwili ili alete suluhisho katika maisha ya mwanadamu katika jina la Yesu. Mtu wa Mungu, achana mambo mengi. Yesu ako tayari kukutendea. Yesu ako tayari kukuokoa, ako tayari akuinue. Ni wewe fanye uamuzi wa kusikia sauti yake anapozungumza. Ni wewe kufanya maamuzi kama mwana wa Mungu, ni wewe kufanya maamuzi kama kondoo, kusikia sauti yake ili akutendee kile unatamani katika jina la Yesu. Mtu wa Mungu, acha niseme hivyo leo. Leo hii ukiwa unachunga ng'ombe ama kitu chochote, na wewe ndio mchungaji, ni mchungaji anajua mahali kuna nyasi nzuri, ni mchungaji anajua mahali kuna nyasi ambayo inaweza dhuru ng'ombe na mahali kuna nyasi ambayo ng'ombe anaweza kula akawa na afya akatoa maziwa. Kwa hivyo ni sisi kusikia sauti ya mchungaji, na unaposikia sauti yake na kuambia kwamba maisha yako yatakuwa sawa. Ameongea hapa kuhusu malisho, yeye ndiye anajua mahali maisha yako iko. Kama ni kazi, Yesu ndiye anajua. Ni wewe kusikia sauti yake vile anasema. Akisema mwanangu, ni masaa ya kuomba, unaamka unafanya. Kwa sababu maybe kuna mambo ambayo anajaribu kuambia hii ili ushinde ni kwa njia ya kuomba. Kwa hivyo anapokufundisha lolote, anapokuambia lolote, lazima kama kondoo ufuate. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini ng'ombe yenye mchungaji akijaribu kuiongoza iende mahali kuna nyasi nzuri inakataa, hiyo ng'ombe mwisho inaletanga shida. Bwana Yesu asifiwe. Inaletanga nini? Shida. Kama ni ulimwengu wa kawaida inafanyanga majirani wakagombana kwa sababu ilikula vitu ya wenyewe. Na hiyo ndio sababu hata leo hii katika nyumba ya Mungu kuna wakondoo ambao zinafanya wachungaji wanagombana, shida inakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ujumbe kama hii, kama hauwezi kusikia mtu wa Mungu, wewe uko na shida. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Si Daudi, maandiko yanasema kwamba simba alipokuja ili amle kondoo, alienda akamshika. Unajua kwenda kushika simba, watu wa Mungu, si kitu rahisi. Hiyo ni kama mtu amejitoa, afadhali simba imrarue, lakini iokoe nani? Mwana kondoo. Tubu akakuja ili ale mwana kondoo, Daudi tena akatoka akaenda akashika tubu akararua. Aliamua kuriski maisha yake. Na sababu maandiko yanasema kwamba mchungaji mwema hutoa uhai wake. Ndio maana Yesu ni mchungaji mwema, alitoa uhai wake kwa sababu yetu, kwa sababu ya kondoo wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengine wetu bado tunamrudisha Yesu kwenye msalaba, hata kama alitoa uhai wake kwa ajili yetu. Leo lazima mtu wa Mungu ugeuke. Leo lazima mtu wa Mungu usikie sauti yake katika jina la Yesu. Karibu na malizia, tumefika mstari wa 12. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja, akawacha kondoo na kukimbia. Mbwa mwitu akawakamata na kuwatawanya. Unasikia Biblia inasema mtu ambaye si mchungaji anapoona mbwa mwitu anakuja, anaamua kutoroka, afanyaje? Aache kondoo. Mbwa mwitu anarua kondoo na watawanye. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua kama mchungaji wa kanisa kama mimi sasa, tuna sheria ama kuna njia tatu ambazo lazima nifanye kwa mtu ambaye kondoo. Lazima nichunge, lazima nikukemee. Bwana Yesu asifiwe. Na mengine mengi. Na kwa sababu ukiona nakwambia hii njia unaiendea si sawa, ni kama nakwambia huko hakuna malizo sawa, enda huku. Kaa hapa, fanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisikia nakwambia hii ni dhambi, sikia, fuata, na itakuwa ni baraka. Lakini mchungaji ambaye si mwema anapoona anakimbia. Mstari wa 15 anasema yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Na hii mambo iko mpaka ulimwengu wa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji anachunga kwa sababu anajua hapa nitapata kitu fulani. Lakini Yesu anasema hauchungi kwa sababu kuna mshahara. Unachunga kwa sababu ni responsibility ambayo Mungu amekupea ufanye hiyo kazi ya kuchunga hii kondoo ili ione mbingu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hii Biblia imeanza kwanza imeongea kuhusu mwana kondoo. Imekuja hapa imeanza kuongea tena kuhusu nani? Mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 14 nasema mimi ndi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi. Kwa hivyo wewe ukiwa ni mwanakondoo, Yesu anakujua, na wewe pia lazima ufanyaje? Umjue. Je, unamjua Yesu ama ile ya mdomo tu? Bwana Yesu asifiwe. Unajua niwaambie, kama kuna mahali kuna shida ni kanisani. Kuna watu wengi wako nyumba ya Mungu, lakini for sure wako na shida, hawajui Yesu. Hata leo hii mtu akiingia hapa saa hii Hapa kwa hii mlango na anichukue tu anipeleke huku na akuje na upaka na amepaka nyanya na aseme basi mchungaji wenu tumemalizana. Mwenye anasema ni wa Yesu asimame. Nasikia watu wanasema hapana. Mimi hata hapa nimekuja kutembea tu. Hii kanisa walinialika tu na mimi kweli hata Yesu simjui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko yanasema ati wa Yesu wanafanyaje? Wanamjua. Wale kondoo ambao ni wa Yesu wanajua Yesu, hata usemeje wanasema huyo ndio wetu. Lakini Wakristo wa sasa hivi nakwambia wanakana Yesu mchana mchana, shida hakuna kuku kama wakati waona. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivi inaweza wika maybe ukumbuke, lakini wengine wanasema hey, ni jiwe tu. Mmoja juzi kuna wakati nilikuwa naangalia clip nyingine na watu walikuwa kwa ibada wanaabudu, wanasifu, wanaongoza ibada. Na bahati mbaya kumbe kuna washirika wawili walikuwa wamepanga jambo, wanataka kupima waone kweli kanisa watu wameokoka kama ni uongo. So jamaa wawili washirika tu wakaenda katafuta bunduki wakakuja. Na wakaingia kanisa mara moja kama praise wanaimba nyimbo zimeshika, waingia sema kila mtu anyamaze. Na wakapiga risasi juu, watu wakanyamaza, waimbaji wakaanguka chini, kila mtu akanyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Na wakawasanya kwa kona moja, wakaanza kusema mmoja kwa mmoja, je, ukisema wewe ni wa Yesu wanakuambia risasi. So kanisa yote mpaka mchungaji alisema mimi simjui Yesu. Na hapo wengine wanasema hapa tulitembea tu, wakaweka kwa kona. Kila mtu, mpaka mama mmoja alikuwa na mmeo, so mmeo alikuwa ametangulia kumkana Yesu, ameenda pande hiyo. So mama akasema hapana, mimi simkani Yesu. Mama akasema wewe unataka kufanya nini kwa mjane? Mkane Yesu atakusamehe. Na huyo mama pia akaamua, akaona kumbe ni kama ndaacha mume wangu. Akaamua mkana Yesu kwa sababu mume wake amefanyaje? Amemsurutisha na akawekwa pande hiyo. Lakini kuna jamaa mmoja tu aliambia hao jamaa kukufa ni faida. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ile Yesu amenifanyia mimi. Huyu jamaa alikufa kwa sababu yangu. Alitoa uhai wake. Yeye mimi nilikuwa mgonjwa karibu kufa, akarejesha uhai wangu. Itakuwaje kipindi kama hiki ni mkane? Akasema haiwezekani, afadhali ni uwe. Hao jamaa wakashangaa, wakajaribu kumforce, akasema siwezi, nipigeni risasi, niko tayari kwenda. Na najua nikikufa saa hii nitaenda mbinguni, kwa hivyo ni uweni tu. Hao wakasimama na wakaanza, mmoja akaangalia na akaweka chini bunduki. So wenye walikuwa wameenda pande hiyo wakashangaa, wakasema tena anaweka chini bunduki, baadaye apige risasi. Wakatoa. Alipotoa kofia wanaona ni mshirika mmoja wao. Akasema kwa nini unafanya hii? Huyu mwingine pia akaweka chini bunduki akafungua. Pastor akatokea kando akasema kwa nini ndugu fulani unafanya kitu kama hii? Hao jamaa wakamwambia pastor, hata wewe unakana Yesu na hii kuhubiri yote kwenye madhabahu. Na nyinyi wa mama ama nyinyi waimbaji mnakana Yesu na hii kuimba yote kwa mnaimba hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wa Mungu, hii ndio mambo inafanyika katika ulimwengu wa sasa. Watu hawaendi kanisa kwa sababu wamefuata sauti ya Yesu. Wengine wanaenda kwa sababu akikufa watamzika, mwingine kwa sababu akiwa na shida wataenda wamsaidie. Yaani kila mtu ameenda katika nyumba ya Mungu, si kwamba anafuata ama amesikia sauti ya Yesu, lakini kwa sababu ana ajenda ambaye anakimbiza iwe aweze kuitimiza akiwa katika ulimwengu ama kama amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si ndio Yesu anatuzungumzia. Yeye anasema walio wangu, kondoo ambao ni wangu, wanasikia sauti yangu, na wakisikia hawaendi, wanaifuata, na nikiwaita wanakuja. Je, Yesu akikuita leo aseme inua mikono na inua, utakataa? Bwana Yesu asifiwe. Na hii mambo inafanyika katika dunia sasa, katika jina la Yesu. Maandiko yanasema mstari wa 15, kama vile Baba alivyo anijuavyo mimi nawajua, namjua Baba. Kama vile Baba afanyaje? Anijuavyo mimi namjua.
Baba. Je, vile Yesu anakujua wewe unamjua ama haumjui? Unamjua Yesu ama unaongeanga tu kwa sababu umemsikia kwa watu wengine? Mjue Yesu ambaye ni mchungaji mwema katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo, na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imewapasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia, kisha kutakuwako kundi moja, mchungaji mmoja. Nataka kumalizia hapa kwa dakika moja. Nisikilize nipe masikio yako kwa muda mfupi tu. Mstari wa 17 tu ninapomalizia. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 16 inasema, nao kondoo wengine ninao si wa zizi hili. Bwana Yesu asifiwe. Kondoo wengine si wa nini? Wa zizi hili. Haya, Biblia inasema hivi, angalia, nataka ufuate Biblia. Na hao nao imenipasa kuwaleta. Kuna kondoo, na hii Biblia inaongea kuhusu kondoo ama watu ambao hawajaokoka, watu ambao hamjui Mungu, au ndio kondoo ambao si wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu anasema inapasa kuwaleta. Biblia inasema na sauti yangu wataisikia. Kwa hivyo as much as si kondoo wake, lakini sauti yake watafanyaje? Wataisikia. Sasa hata wewe kama si kondoo wa Yesu, lakini lazima usikie sauti ya nani? Ya Yesu. Maana ukisikia ndio itakuwa ni chanzo cha wewe kumfuata Yesu. Maandiko yanasema kwamba imani huja na huja kwa kusikia, na kwa kusikia neno la nani? La Mungu. Kwa hivyo neno la Mungu ni Mungu na ni Yesu. Unapoanza kusikia neno la Mungu litakusaidia kuanza kumsikia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na litafanya uanze kumfuata. Lakini ukiona unaingilia neno la Mungu ni kama unakataa, hautaki kumfuata Yesu. Watu ambao wanataka kumfuata Yesu kwanza, hata kama si wa zizi hilo, wanaanza kusikia kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza na kufanya nini? Kusikia. Sijui kama unasikia, wewe ndio unajua. Kisha kutakuwako na kundi moja na mchungaji mmoja. Wale kondoo wanaposikia sasa inafanyika kundi moja, kwa sababu wamesikia na wamefuata. Alafu kunakuwa na mchungaji mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka leo ufungue kinywa chako tu na umwambie Mungu, nisaidie. Maybe kumekuwa ni mtu ambaye hausikii sauti yake. Leo mwambie Bwana, nisaidie, fungua masikio yangu ya roho, masikio yangu ya kawaida, nataka kukusikia. Unaponena nikusikie, unapozungumza nikusikie, katika jina la Yesu. Kama wewe maybe watu wa kwenu wako wanamsikia Mungu, leo wewe ndio mwanzo, wewe ndio utakayefanyika mtu wa kwanza kumsikia Bwana ili ulete ukombozi katika jamii, katika jina la Yesu. Ninaomba tusimame kwa miguu yetu katika jina la Yesu Kristo. Alafu inue sauti yako umwambie Bwana, mimi ni kondoo wako na leo nimekubali kama mwana-kondoo, nataka nisikie sauti yako Bwana, nisungumzie. Na mimi nakuashua, baada ya ibada ya leo, kuna wengine wenu mnaenda kumsikia Mungu kwa njia ambayo si ya kawaida. Bwana anaenda kuwazungumzia wengine katika ndoto, wengine mnapotembea, wengine mnaposoma neno la Bwana, sauti ya Mungu inaenda kuwa dhahiri kwenu katika jina la Yesu. Lakini Bwana anapokuzungumzia Inua sauti yake, inua sauti yako, mzungumzie Bwana, ongea na Mungu, mwambie Bwana, nimegundua mimi ni mwanakondoo na inanipasa nikusikie wewe, wewe ambaye ni mwanzo wa maisha yangu, wewe ambaye ni chanzo cha mimi kuishi. Leo nimekubali Bwana, katika jina la Yesu, naomba nizungumzie. Niko tayari kusikia Bwana, niko tayari kufanya vile umesema katika jina la Yesu. Yakabagandorobo ikabosheke yakatalarasheke yandarabasa makatolabaseke ikaboshakabaganda makatolobosheke yandorobosa. Roho Mtakatifu wa Mungu Jehova, nasimama leo kama mwanao, nasimama Bwana. I want to hear you more. Nataka kusikia zaidi Bwana. Ikababarabara ikababarabara yakabagandorabasa. Ninaposoma neno lako ninaomba kusikia ukisema Bwana, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu ambaye unazungumza, wewe ni Mungu ambaye unanena Bwana. Wewe si miungu ukose kuzungumza, wewe ni Mungu uliye hai, unanena Mtakatifu, unazungumza Jehova. Maandiko yanasema kwamba siku moja Yakobo akimtoroka nduguye, ndio anasema kwamba akifika Betheli ukasema na yeye alipokuwa anarudi kumkutana ndugu yake, alipofika Penueli ukasema na yeye, na mimi nimekuja Bwana. I want to hear you, I want to hear you. Shakababandolo ikababababa ikababababa, inua sauti yako, mwambie Bwana leo ninaomba Mtakatifu, naomba na utakaso, nimekosa kusikia kama mwanakondoo unapozungumza, lakini leo natubu dhambi ya kutosikia sauti yako, na nakubali Bwana, naomba nizungumzie, maana nimeamua kusikia Bwana, nimeamua kusikiliza wewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shalabababa shalababandalabasa ikabosekeyando makatolabaseke yakato yakatulabaseke makatolabaseke yakalabasa wikabababa yakabagandolaba ikaboshakabaganda yakabashandolabasa wikababababa yakatalamaseke shalamamama ikalama yandorobo. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Sikiliza mtu wa Mungu, kama kuna sauti ambayo inaleta ukombozi katika ulimwengu, ni sauti ya Jehova ambaye ni mwanakondoo, ni sauti ya Yesu ambaye ni mwanakondoo aletaye ukombozi, ambaye ni mchungaji mwema kwetu. Sauti yake inaleta uponyaji, sauti yake inaleta amani, sauti yake inaleta faraja, sauti yake inasimamisha, sauti yake inapanua. Mwanakondoo akifuata sauti yake atapanuka kikazi, atapanuka kibiashara. Mwanakondoo akifuata sauti ya Yesu, mahali kulikuwa na shida, mambo yanakuwa sawa. Mahali njia imefungwa, kunakuwa na njia tena. Wewe ambaye milango imefungwa, Bwana anasema msikie tu, Bwana anasema msikie tu. Unaposikia milango inafunguka, unaposikia amani inakuja, wewe ambaye kuna shida ya ndoa, msikie Bwana kuanzia leo katika jina la Yesu. Sikia sauti ya Bwana. Yakabagandorobo shakabagayandabasa ikatalabaseke katalabasike.
Kaa